Right.
Nawashukuru sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mimi nawashukuru kwa niaba ya serikali msaada wa kompyuta na mifuko 100 ya simenti Kambele Investment. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Sisi kama serikali tunachowasihi na kuwaomba, mfanye shughuli zenu kwa kuzingatia kanuni, katiba na miongozo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajua upimaji wa ardhi umerasimishwa kwenye makampuni binafsi na hii ndio shughuli mnayofanya. Sisi tunachowaomba kusiwe na migogoro. Yaani kama mlivyoleta kompyuta leo na simenti, basi mambo yake yaende hivyo. Kwa hiyo niwatakie kila la heri na kazi zenu, shughuli zenu mnazofanya, na sisi kwa sababu ni Watanzania pia ni sehemu ya wateja wenu. Kwa hiyo mtakapokuwa mna miradi kwenye maeneo mengi, basi mkatuambia kwamba tuna miradi hivi, na tukaja tukaonyesha mfano wa kununua viwanja kutokana na uwekezaji mnaofanya. Lakini pia niwapongeze kwa sababu ni vijana wadogo wa Tanzania. Sasa kama vijana wadogo, tumieni muda huu kujitengenezea, kuhudumia Watanzania na kujitengenezea vipato vya halali kwa njia za halali. Hilo ni jambo la msingi sana. Kipekee niwashukuru kwa msaada wenu wa kompyuta. Tutajua ofisi ya kuipeleka, maana mali hizi ni DC mkuu wa wilaya anapokea tu, mwenye mali zake ni Mheshimiwa Dasi hapo. Sasa yeye ndo atajua simenti apeleke wapi na kompyuta apeleke ofisi gani, kwa sababu huyu ndio yupo kwa ajili ya kuratibu mali zote za serikali zinazohamishika na zisizohamishika. Chuma hiki hapa.
Naitwa Weston Joseph Kambele, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kambele Investment. Leo tumejia katika ofisi hii ya wilaya ya Hai kwa lengo au kwa sababu ambayo tuliahidi nafikiri wiki mbili zilizopita kwamba tutakuja leo tutaleta sementi 100 lakini na kompyuta. Lengo ilikuwa ni kwa ajili ya kumsapoti mkuu wa wilaya kulingana na jitihada ambazo sisi kama kampuni ya Kambele Investment tumemuona akifanya na tumeona bidii yake, tukaona tumsapoti kwa sementi 100 lakini na kompyuta vile vile kwa ajili ya majukumu. Naamini katika biashara au makampuni mbalimbali huwa baada ya faida huwa tunatoa kile kidogo kwa jamii. Sasa sementi kama hii naamini katika shule ambazo mkuu wa wilaya ambaye ndio mwenye dhamana ya kusaidia jamii atapeleka. Tumemuona akijenga shule, matundu ya choo na sehemu mbalimbali akifanya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ni shauri hata na wenzangu makampuni mbalimbali, wafanyabiashara wajitokeze kama tulivyokuja leo kumsapoti mkuu wa wilaya ambaye ndio mwenye dhamana ya kugawa na kusaidia jamii, kwamba itakapomfikia mkuu wa wilaya tunaamini inafikia jamii wote wa wilaya hii ya Hai. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuisapoti jamii, lakini kikubwa zaidi ni kutoa kile kidogo ambacho ni sehemu ya faida kwa jamii na wenyewe vile vile waweze kunufaika.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu zetu wa Kambele Investment, tunawashukuru kwa namna pekee sana kwa msaada huu wa hizo kompyuta wametoa hapo, lakini pia kwa simenti mifuko 100 kwa ajili ya halmashauri. Kwa kweli tunawashukuru ni sana. Tunajua shughuli mnazozifanya ndio mmeanza, mmefikia mahali fulani, mnaendelea. Hiyo ni hatua nzuri. Ni hatua nzuri kwa sababu ndio sehemu ya kujiajiri, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mnajaribu kuangalia mahitaji ya wananchi wengine katika wilaya na ndio maana mmetoa vitu hivi. Sasa sisi tunasema tunaenda kutumia mifuko hii kwenye mahitaji mbalimbali. Kwa mfano kuna masuala ya elimu kwenye matundu ya vyoo kwa mfano, kuna mahitaji makubwa mengi tu. Sasa kwa hili mifuko 100 tunaamini itapunguza kwa kiasi kikubwa sana changamoto zilizokuwepo pale. Kwa hiyo tunawashukuru, lakini nitoe wito pia kwa wafanyabiashara wengine na wawekezaji wengine kwa kujaribu kuangalia kwamba serikali kweli inajitahidi kuleta miradi ya maendeleo, fedha za miradi ya maendeleo kwa ajili ya utekelezaji sehemu mbalimbali, lakini bado tunazidiwa maeneo mengi sana. Tunaona kwamba serikali imejitahidi kwa kiasi kikubwa sana na bado inaendelea kujitahidi, lakini tunahitaji na watu binafsi, wawekezaji mbalimbali kama nyinyi Kambele Investment, kwa tendo hilo mnalofanya. Sisi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu na nawatakia kila laheri. Karibuni tuendelee kushirikiana kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu ya Hai. Asanteni sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.